Lolile mwene walulano. Hey, basale banje.
Msafara wa mgombea urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga uliwatembelea wakazi wa kaunti ya Vihiga, kaunti ambayo inaaminika ni ngome ya Musalia Mudavadi, ikiwemo maeneo ya Cheptulu, Shamakoko, Shavakali, Mbale yakiwa ni baadhi ya maeneo waliyotembelea kuwarai wana Magharibi.
Mrembe, Mrembe bosi, Mrembe handi.
Odinga akiwarai wakazi kumuunga mkono katika azma yake ya kuingia Ikulu, akisema kuwa safari hii ni mchuano dhidi ya mrengo wa Azimio na mrengo wa wafisadi.
Tarehe 9 mwezi wa 8 kuna mchuano Kenya hii, tunajua namna hiyo, kati ya Azimio na wale wezi. Tumetangaza hiyo itakuwa siku ya ukombozi Kenya. Ukombozi wa tatu itaanza siku hiyo.
Odinga akiwaahidi wakazi wa eneo hilo maendeleo katika sekta ya afya, miundo msingi na kuwapa vijana ajira itakayowezesha kuweka chakula mezani.
Wale wezi, wale wafisadi, napatia notisi, siku zao zimehesabika. Siku la 40 imefika. Siku ya mwizi ni ngapi? Ni ngapi? Siku ya 40 imefika, sio? Tutawatoa nje, tutaonyesha vile serikali inaendeshwa, tutasafisha serikali, tutainua Wakenya kutoka kwa hali ya ufukara.
Viongozi walioandamana na Raila wakiongozwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya wakiwakashifu wana Kenya Kwanza kwa kuwa mrengo wa wafisadi, wakiwataka jamii ya Mulembe kupuuzilia mbali ndoa ya kisiasa baina ya Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Kenya Kwanza, wakisema kuwa eneo la Magharibi ni ngome ya Raila.
Sisi tumeamua tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo Odinga. Nione wale watapigia baba kura.
Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila. Raila. Sasa mimi nauliza nyinyi, baba amechukua Martha Karua kama naibu wake, wale wengine ni wakora wangapi? Wakora wangapi? Wezi wangapi? Mwizi ni nani?
Eneo la Magharibi linalokisiwa ni ngome ya ODM. Odinga aliwarai wana Magharibi kuwachagua waniaji walio chini ya mrengo wa Azimio la Umoja.